Asante sana. Mheshimiwa Ndege Waraya atafuatana na Mheshimiwa Joseph Michael Mkundi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia taarifa ya kamati iliyoko mbele yetu, na mimi mchango wangu utajikita kwenye taarifa ya kamati ya maji na mazingira. Kwa kuanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwana mazingira namba moja, kwani amekuwa akisisitiza swala la mazingira toka akiwa makamu wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Aliadhimisha kwa kwenda kuotesha miti katika maeneo mbalimbali. Kwa hivi inadhihirisha kwamba rais ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mazingira sio swala la mtu mmoja, lakini swala la mazingira si la serikali peke yake. Swala la mazingira ni ya kila binadamu Tanzania. Mazingira yanaanzia kutoka katika familia zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia taarifa ya kamati ya maji na mazingira, umeona uchambuzi wa kamati umeeleza kwamba shughuli za binadamu ndio chanzo kikuu cha uharibifu wa mazingira. Shughuli za kilimo, shughuli za ufugaji pamoja na ukataji hovyo wa miti katika misitu yetu. Shughuli hizi za kibinadamu imeendelea kuathiri mazabu, watu wanaongezeka lakini maeneo hayaongezeki. Shughuli za binadamu zimekuwa nyingi kulingana na mahitaji pia ya kibinadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika maeneo yetu kila mmoja humu ndani ni shahidi. Tunakotoka katika maeneo yetu ni namna gani mazingira yameharibiwa, hasa mazingira ya misitu. Leo ukipita katika maeneo ya misitu utakuta watu wamekata miti, hali inayohatarisha sana mazingira yetu. Lakini hata maeneo ya milima watu wamelima mpaka mlimani, watu wanajenga mpaka mlimani. Maeneo mengi yameharibiwa kwa kukata miti sana. Jambo hili linafanyika wakati mamlaka zinaona. Tuna mamlaka za serikali ya kijiji, kuna mamlaka ya serikali za mitaa, lakini mtu anaenda anajenga mlimani, anaachwa pale kwa muda mrefu, na wengine wanaendelea kuongezeka. Mwisho wa siku eneo lile linakuwa ni makazi ya watu, jambo ambalo linakuja linasababisha mvua kubwa inapokuja maeneo yale kunakuwa na mmomonyoko wa ardhi na kusababisha mafuriko katika maeneo yetu. Na katika kipindi hiki cha mvua ya mwaka huu tumeona ni namna gani maeneo mengi yameenda kuathirika kulingana na kwamba kuna uharibifu mkubwa wa mazingira katika maeneo yetu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la taka ngumu na plastiki. Taka ngumu na plastiki katika maeneo yetu serikali imeshindwa kusimamia swala nzima la taka ngumu, ukusanyaji wa taka ngumu. Taka ngumu bado, mwenyekiti, zinatupwa ovyo ovyo na kuzagaa katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya mijini yenye population kubwa. Unakuta eneo kubwa kama mji wa Dar es Salaam hakuna madampo ya kutosha. Kwa hiyo kinachosababisha pale ni watu wanatupa takataka hata kwenye mifereji ya maji. Mwisho wa siku mvua kubwa inaponyesha tu tayari mifereji inaziba na madaraja yanasombwa. Lakini angalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mfano wilaya ya Ubungo kwa population iliyopo kuna dampo moja tu. Hivi ukizingatia kulingana na eneo lile na ukubwa wake, kuwa na dampo moja maana yake ni nini? Maana yake watu wanatupa taka sehemu zisizotakiwa, taka ngumu. Lakini ni kwa nini serikali siweke?
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na taarifa kidogo.
Mheshimiwa Regina, kwa taarifa kutoka
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hizo taka ngumu sio mijini tu, hata mapolini tumeona mabasi mengi yanayosafiri yanatupa takataka katika mapoli yetu.
Neema.
Kwa hiyo taka zinapatikanika huko mjini, lakini na mapoli yetu pia yanaendelea kuchafuliwa. Asante Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Regina, taarifa hiyo naipokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni taarifa nzuri, naomba niipokee kwa mikono miwili. Lakini niendelee kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatakiwa ikasimamie kanuni na miongozo iliyojiwekea ya kwamba mazingira lazima yatunzwe. Tukiacha utaratibu huu wa kutokukusanya taka ngumu, mwisho wa siku lazima tutaendelea kupata athari kubwa katika mmomonyoko wa ardhi. Tuko katika mji wa Dodoma hapa. Leo hii katika maeneo tunayotoka, katika mitaa yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mitaa yetu tunayokaa hakuna utaratibu unaoeleweka wa kukusanya taka ngumu. Katika mitaa yetu hata taka zile ambazo zinapatikana majumbani, watu wanakusanya taka, baada ya kukusanya taka hawana pa kupeleka, Mwisho wa siku wanazitupa kwenye mitaro, jambo ambalo linaenda kusababisha sana hali ya mazingira katika maeneo yetu. Lakini tukija kwenye vifaa vya plastiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze sana serikali. Iliweka katazo la kutengenezwa kwa mifuko ya plastiki. Imepiga hatua kubwa. Leo hii huwezi kukuta vifaa vya plastiki, mifuko ya plastiki inasambaa kila mahali. Lakini bado inahitajika jitihada ya pekee. Bado serikali ikaweke msisitizo na mkazo zaidi katika matumizi ya mifuko ya plastiki, kwa sababu mifuko hiyo bado ipo, mifuko hiyo bado inatumika sokoni. Lakini ukiangalia inatoka wapi hiyo mifuko? Ni lazima tuangalie, yawezekana bado kuna viwanda bubu zinatengeneza hiyo mifuko. Yawezekana mifuko inatoka nchi za jirani. Serikali ikakae na nchi zetu za jirani, hasa nchi za SADC, kuona namna gani wanaweza kushirikiana kukomesha hii biashara na uingizaji wa mifuko ya plastiki. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala zima la plastiki, chupa zile za plastiki. Chupa za plastiki, kuna viwanda vinatengeneza vinywaji na kuhifadhi katika chupa za plastiki ambazo haziwezi kufanyiwa recycling. Lakini tupongeze vile viwanda vinavyotengeneza chupa ambazo zinaweza kufanyiwa recycling, chupa za maji. Lakini hizi chupa za plastiki ambazo hazifanyi recycling, serikali ione ni kwa namna gani sasa wale wanaotengeneza chupa za plastiki ambazo hazifanyi recycling ziweze kupewa, viwanda hivyo vipewe miongozo, aidha kuacha kabisa kutengeneza hizo chupa, lakini aidha watengeneze chupa ambazo zinaweza kufanyiwa recycling. Lakini pia kuona namna gani viwanda hivyo kama hawawezi kufanyiwa recycling na viwanda vingine, wenyewe kama wenyewe watumie vile vichupa kwa ajili ya kuhifadhia baadaye vinywaji vingine. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba bado kuna jitihada zifanyike. Maeneo mengi kuna swala la uchimbaji wa michanga na uchimbaji wa kokoto. Ule uchimbaji wa michanga na uchimbaji wa kokoto unafanyika kiholela. Watu wanachimba kokoto, watu wanachimba mchanga maeneo ambayo hata ni makazi ya watu, lakini mwisho wa siku baada ya kuchimba kokoto na maji, kinachotokea ni kwamba yanatokea makorongo. Na mvua kubwa ikinyesha, yale maeneo yanakuwa tayari ni makorongo na yanasababisha mmomonyoko wa ardhi na kusababisha mafuriko katika makazi ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema haya, naomba niunge mkono hoja. Asante sana.